Unafikiri kwa mnyama huyu ambaye amejeruhiwa, mnyama mwenye hasira zake kwa kupigwa mara nyingi na Yanga, unafikiri anaweza akakubali tena sasa hivi umpige tena?
Yaani kwa sababu kashajeruhiwa sehemu nyingi, hana uwezo kukimbia tena. Kwa sababu kashajeruhiwa mara nyingi, kajeruhiwa kwenye kiuno, kajeruhiwa kwenye mabega, kajeruhiwa kwenye miguu, hawezi kukimbia tena. Yaani kuitamani kilichomjeruhi hatamani kukiona. Hatamani kukiona Mo.
Atamani.
Hatamani kukiona. Mwenye Simba mwenye akili hawezi kesho hata kusikiliza kwenye redio, hata kusikiliza mechi ya kesho. Sio kuona, kusikiliza kwenye redio. Hakuna mwana Simba mwenye akili timamu anasikiliza mpira wa kesho.
Kwa nini sasa?
Safi kabisa. Tumekuwa tukiwaambia kila mara, kila tulipokuwa tukiwafunga, maneno hawamalizi. Maneno hawamalizi. Bana nataka tena kaka, achia kaka. Si chawaambia kesho saa 11 tunakwenda kudhihirisha ukubwa wa Yanga Afrika dhidi ya Simba.
Mnaenda?
Tunakwenda kudhihirisha ukubwa wa Yanga mbele ya Simba back to back mpaka waseme po, bila po kutoka kwa Mo au wao wenyewe, sio tunabakisha.
Hiyo tena hiyo.
Hiyo tena mpya. Kwa sababu kukubali kwamba Yanga ni bora, Yanga iko vizuri, usajili uongozi wake, Simba hawataki kukubali.
Mara tano mfululizo bado
Sasa watakubali lini tunajiuliza.
si anajenga timu alikuwa.
Sasa watuambie mambo mawili au matatu. Kwanza, timu yao waliotambulisha ndio ile, cha kwanza. Cha pili, timu imeshajengeka au bado? Hii kama nayo leo.
Hiyo tunakwambia tayari hata timu yenyewe ndio.
Kama tayari, si ndio tutaka. Tunajua sasa kesho tunakufanya kazi ambayo haina makando kando. Haina makando kando. Simba kwetu hana cha kupindua. Simba kila siku ni mpya.
Ni mpya.
Yanga yule yule wa vikombe vitano.
Habadiliki.
Habadiliki. Ambaye umemuogopa sasa yeye anataka kuongeza nyama. Yanga anataka kuongeza nyama. Wewe Simba ni kikundi cha watu wahuni.
Sasa ndio kwenye kujenga timu kafumua ikaingiza hiki.
Sasa kama unajenga unataka wewe unajenga nyumba kila siku uko zine kila siku. Kesho ukiwa mao uko zine tu. Mwenzako hapa kwa barazani. Nyumba anakaa hiyo hiyo. Wewe unatoboaje?
Katoboa kwa sababu kajenga mpya.
Kwa kipi? Kwa mchezaji gani?
Wao kina Selemani Mwalimu pale.
Hivi kweli sema ni mwalimu kweli? Akafungua Chasambi akamzuia Pacome. Hivi nyewe hivi nyewe kweli Yanga lidule fulani maji fulani pale mlima kweli? Maji Mo.
Shine Black pale.
Mo. Hebu tuwe serious.
Kina Chipo Karabuka.
Mo tuwe serious. Simba wamefanya usajili ambao wao kwa aina yao wanahisi utaenda kuwasaidia. Umeelewa? Wao kwa aina yao utakwenda kuwasaidia. Labda sio watatu. Lakini kitendo cha kusema wanakwenda pamoja na Yanga Afrika bado wana kazi ngumu sana kufanya.
Hao bado wana kazi.
Uwezo wa Yanga ni uwezo mkubwa sana. Ukikompea mchezaji mmoja mmoja wa klabu ya Simba Sports Club na mchezaji wa Yanga Afrika, wewe jeshi kutoka Mungu. Moja kwa moja. Kamara huku, Diarra huku. Sawa. Huku mwanangu Mwenda, huku namweka nani? Hamza. Au namweka nani? Boka kwa wale. Huku Boka kwa namweka nani? Yaani ukianzia kuanza safari unaanza uwani mpaka unakwenda barazani, hakuna ya Simba hata mmoja bila kupita Yanga. Kwa hiyo imefanyika hapo ni na ndio maana Jayrutty amewaambia anapa milioni ngapi? 100. Mchezaji wa Yanga alichoambiwa tangu jana, Yanga anahitaji vikombe. Thamani yako ni kubwa mno. Mchezaji ana mshahara kwa wakati, pesa ni nyingi. Leo na ukamdai shilingi 100 milioni. Wao wana shilingi ngapi ngapi wale watu wote? Mnataka kuvunjika miguu bure, wakaumie. Kwa hiyo klabu kubwa haiwezi kumwambia mchezaji tutakupa milioni 100 kucheza fulani.
Kuna Bajaber pale juzi ya kucheza ile alitunzwa tu ile kwa ajili ya ngao ya jamii.
Nani?
Bajaber anapiga madongo ile.
Katuzwa na nani?
Fadu alimweka pembeni.
Na nani katuzwa?
Alimweka pembeni.
Ndio maana nakwambiaje? Hawawezi kutoa pesa watoe wakaumie bure wale. Simba wanachofanya kwenda kuwaumiza wachezaji wao. Ndio maana watu ukiangalia siku ya matamasha yao, bosi anakwambia yeye anataka kuweka heshima, anataka tuzo ya Afrika, tuzo na chizi anapewa, tuzo mgao mkubwa anapewa. Hawajui anataka nini. Bosi anakwambia Yanga bingwa, wewe hata kiwewe hataki ya kawaida kuingimu.
Kwa bonus waliowekewa Simba nafikiri inaweza itakuwa rahisi rahisi.
Mo anasema anataka tuzo. Yule waziri wa maji Aweso anasema anataka vikombe. Kaja bwana rafiki yangu Magoli anasemaje? Simba tunataka tushikamane. Mnataka kipi? Yeye kila mmoja ana kauli yake. Kwa hiyo moja kwa moja nikwambie ndugu yangu, Simba hawajui wanachotaka. Wanachojua Simba wao wakapambana na Yanga, kila mmoja ni ngumu sana. Wakaja wakapambana na Yanga. Uwezo wa kuifunga Yanga kwa msimu wa karibuni hapa itakuletea tabu sana kwa Simba.
Kwa bonus waliowekewa.
Bora zaelekea ni kwenda kuwavunja miguu na kuwafanya sasa hapo walale chali. Kwa sababu wote Simba wote kesho wanakuwa mabeki. Mu siri nakupa siri.
Yaani wote.
Simba mu nakupa siri. Hii iweke. Wachezaji wa Simba kesho wote wanakwenda kuwa mabeki. Wanachofanya wao kusubiri waje kwenye counter.
Hii.
Lakini kupishana kati ya Yanga hawatoweza.
Yaani watu wanakaa nyuma.
Nakwambia sasa huo muda kusubiri nje, unasubiri muda ushago goli tatu tayari.
Mabeki si wapo lakini kwa.
Nani beki?
Sio kina Chamuka.
Ndio nakwambia kwa sababu tulikuwa wapandi. Wa mbele utaona watakuja nyuma kusaidia ulinzi, kwa sababu jinsi mvua ile force ile akifika kwenye safu yako ya mbele, sawa, kwenye D yako anakuwa ni moto hatari. Ile speed yake.
Forza nakwambia hamna kitu.
Kwa hiyo wote
Wanasema Forza hamna kitu.
Force hamna kitu. Ila Yanga ina kitu. Force ana kitu, Yanga ina kitu. Waambie hivyo. Yanga besha makocha mara tatu msimu, bingwa Yanga. Wao kocha mmoja kama mama mzazi kimsimu wote, hata kombe la kwa akawa hawana. Kwa hiyo swala kocha kwa mpya katika Yanga Afrika sio kigezo. Imadi Yanga moja ipo, Yanga ina dhamira ya kuwa mabingwa, Yanga yenye kibali maalum cha kumiliki vikombe vya nchi hii.
Si mkanyang'anywa, si mkanyang'anywa iko kibali.
Tunaanzia kesho. Ananyang'anya nani?
Huyo huyo.
Huwezi kunyang'anya kama una kikwa, na ndio maana walikuwa wanaingia namba zao. Oh, sisi namba 5, namba 5, namba 5 viatu. Watu namba zile zile zinafanya kazi gani? Wewe ulize wako wapi? Wote tunaanzia asubuhi. Wote tunaanzia asubuhi.
Ukimya uhofiwe.
Ukiwa wa Simba? Mara ngapi wamekaa kimya bana, wanasema na kijiji.
Kuongelea wachezaji wa
Wamekaa kimya ama ile saa 8 mechi. Wamoja wagongeka. Si ndio wao? Wamekaa kimya. Kwa hiyo kimya wao tunajua hofu yao.
ni hofu.
Ni hofu yao. Mwana Simba mwangaje wao ndugu yangu ndugu yangu. Ukiongoza uso wake yani unajua sasa ushasinyaa.
Hao.
Anajua kesho shughuli ipo.
Kumbe naelewa.
Dosa nimwambia Dosa, nimemwambia Dosa. Dosa ukipata sare dakika 45 ya kwanza njoo mimi nakuletea jezi mpya na 10,000 ya kule nyumbani kwako.
Dosa si Yanga ule.
Umeelewa?
Dosa si Yanga.
Dosa Simba.
Simba hapa kati ya.
Dosa Simba wanunuliwa. Dosa Simba. Yanga. Jarome huyo hapo. Akipata kama 5 akiweza kuzuia Yanga. Dosa Yanga, katola Simba, wewe hujui.
Mwacha aseme. Unasema?
Dosa
Mimi umetaja jina langu, hujataja
nimesema hivi Jarome ndani ya dakika 45 akiweza kuizuia Yanga, sawa, akipata goli moja. Mimi kesho kidogo nikija hapa, yeye namba 15,000 na jezi mpya ya Simba.
Hiyo
Umeelewa?
hiyo inawekwa hiyo.
Hiyo inawekwa hapo iweke, na akija hapa. Yeye aweke jiwe au mkebe wa rangi nyeusi.
Mbona mapema? Mimi saa 11 nitakuwa hapa.
Umeelewa? Hapa hapa na mtu atakuja hapa.
Saa 11 mimi nitakuwa.
Kwa sababu uwezo wa klabu yetu tuna uwezo mkubwa. Simba hawana uwezo wa kudhibiti makasi yao.
Lakini wachezaji waliochukua ni wakubwa. Ukiangalia kuna Kante pale katikati anasakata kweli kweli yani.
Kante na Conte zaidi. Kante anakuja, picha linaanza tu kwa timu ya taifa.
Conte hamna kitu anakwambia.
Picha linaanza Conte timu ya taifa. Hata ya Dalika ya bado. Kante kana timu gani? Ya taifa.
Si upo Simba?
Kaitwa wapi? Timu ya taifa, timu ya taifa. Picha lijaanza bado hapo. Mpe mtu msimu anza. Kwa sisi hii kukusanyika kwao sio ni uendelezo wa academy. Hiyo ni academy yetu kama unavyojua. Ile ni academy yetu, wakuze vijana, vijana wakue, sio wakishakomaa ndio ucheze uchukue hela yako na maisha yaendelee.
Lakini nakwambia pia dakika 90.
Mpira huo uoga mchezo sio kwamba dakika 45 bro. Hapo ndio bado dakika 45. Jinsi ambavyo mvua inashuka, Simba hana uwezo wa kuzuia wale watu.
Kwa kuna pumzi ya moto inaenda kushuka pale.
Puzedo na wao. Sisi tunagalika. Kwa hiyo yoyote mwana Simba akikwambia ndani ya dakika 45 ana uwezo wa kuifunga Yanga, aje aseme kwenye mic hapa. Aje aseme. Na tuambie vigezo vya kuifunga Yanga hivi.
Kinachokuamini.
Mimi nakupa vigezo.
Kinachokuamini.
Vigezo nishakwambia haina wachezaji wetu, na ndio maana sisi hatuahidi hela. Sisi tunaahidi kikombe, tunahitaji thamani yenu wachezaji wetu wakubwa, gawele ni kubwa, tunahitaji klabu ipate vikombe. Hiyo ndio thamani kubwa mchezaji unampatia. Sio unampa milioni 100.
Kinachokuaminisha kitu.
Milioni 100 wako watu bana wale shilingi ngapi? Si huu ni huo huu ni Mungu.
Uone.
Waambieni watu target yenu vikombe mjini. Target yenu vikombe mjini. Ahmed Ally tangu ingia Simba hata kama hajainua hata siku moja. Mpaka leo anakonda mtu watu, mpaka meno.
Mbona kama nanepa kabisa.
Ahmed Ally anakonda tangu aingia Simba kwa hapa kuna hajainua. Kwa hiyo kila kama anabisha misemo tu, oh ubaya bora, ubaya bora batushi nini? Huo namba moja ufari.
Umeisha.
Huo namba moja umeisha, atoe majibu moja ulilipa.
Ulikuwa dhaifu.
Huu namba mbili anafanya nguvu.
Ulikuwa dhaifu umejaa zaidi.
Wewe bado tuna maneno mengi ya kuzungumza Kiswahili, bado Yanga ni best, Yanga itaendelea kucheza Simba kwa miaka ya karibuni hivi zaidi ya 10.
Unafikiri mtatoboa kwa design gani au unafikiri ni kitu gani ambacho kinakupa jeuri mpaka unaoje?
Mimi nimejeuri kwa sababu timu yangu nisibomoa. Jeuri yangu ya kwanza, timu yangu ambayo imekusanya vikombe vitano msimu uliopita, bado ni ile ile.
Ambaye kachezea goli mbili kuitaka ile ile timu ni ile. Umeelewa vizuri? Yeye msimu wa timu nyingine, msimu wa timu nyingine. Ngoma ya wanaume huwezi kuleta wavulana. Shughuli ya kesho ni shughuli ya wanaume.
Yule wanaume.
Kutetea vigoli wale ni kudhalilisha klabu yetu. Umeelewa? Kutuletea wale ni kuletea dharau. Kwa hiyo sisi tutapiga kwenye vichwa kama tulivyowaambia. Wewe una vichwa 10, una vichwa vitatu, tunakwenda kupiga kwenye vichwa. Chochote kinacho kichwa, sisi tunagonga humo.
Mtakipata unakwambia.
Eh?
Nakwambia mtakipata.
Kichwa. Sisi tunahitaji vichwa. Kila kinafasi kumbukumbu yake na kinasaulisha. Sawa? Kichwa ana vichwa vitatu, ana vichwa vinne. Tunagonga kuanzia kesho. Ili mdomo kama mdomo tufunge kabisa. Tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaziba mdomo na heshima mjini inabaki Yanga Afrika. Waendelee mpaka waseme po.
Mpaka waseme.
Mpaka waseme po.
Bado hawajasema.
Back to back. Wana Simba wana Yanga kesho tunachoambia. Baada ya supu Jangwani tukashughulike. Dosa anajua, wanahabari nayo. Mwe vizuri. Wana Simba wana Yanga tukaja uwanjani. Hakuna cha kutusumbua. Hawa wote ni watu wetu sisi.
Wanasema anabisha hapo nyuma.
Mwana Simba yote anabisha aje akae kwenye mic, utampa mic baada ya mimi aje aseme.
Hapo ana. Huyo hapo ana.
Kwa kigezo gani aje kushinda hapa? Sisi tunachomwambia hana jeuri. Back to back kesho mara ya sita anakwenda kupasuka.
Toka jasho.
Mo anakwenda kupasuka mara ya sita kesho. Sina mengi, nikabisha na Yanga kesho wengi kwenye supu Jangwani, lakini tukutane msimu huu.
Hata kupa vigezo.
Ampe vigezo, toa vigezo. Hana kigezo vigezo.
Kupa vigezo.
Hiyo nilichomwambia mimi siwaambia.
Mimi nataka kipindi changu.
Aseme Pacome anazuiwa na nani?
Mimi nataka amalize nikae hapa niongee dakika 2.
Pacome anazuiwa na nani?
Alafu nitamwelekeza nini cha kufanya.
Chasambi. Kwa anazuiwa na nani?
Wacha amalize.
Pacome sipo na Chamuka Rabue pale.
Garabu alikuwepo kwa Garabu?
Alikuwepo.
Alikuwepo. Alikuwa ngapi Garabu?
Kuna Hamza pale.
Hamza alikuwa ngapi? Sio wajifungaga hao. Sababu hatutaki Mungu utaonea huyo ndugu zako hao. Mimi na haraka. Mungu nakwambia.